Hello, karibu katika Ushauri na Dr. Malaika. Leo nina jambo zuri nataka kuongea naye ili tuweze kushauriana mambo mawili matatu ya kijamii. Leo nitazungumzia jambo muhimu kwa wanandoa na watu wengine ambao wapo katika mahusiano ya kawaida.
Haya, poa. Mimi utaniambia kwanza.
Hivi karibuni takwimu zinaonyesha kwamba idadi ya wanawake ni mara mbili ya idadi ya wanaume. Hivyo ikiwa na maana kwamba wanaume kama ni 50, basi wanawake wapo 100 dunia nzima. Hivyo ili kila mwanamume awe ili kila mwanamke awe ameolewa, ina maana mwanaume mmoja anahitajika awe wanawake wawili, ndio wanawake wote watakuwa wanaume.
Ndio uniambie kwanza, yani kabla hujaondoka.
Sasa wacha nilizungumzie hili swala la uhaba wa wanaume ambao unaonekana upo mdogo kulikoni idadi ya wanawake. 100% ya wanaume duniani iko na mgawanyiko wa asilimia nyingine ndogo ndogo nyingi tu. Zifuatazo ni miongoni mwao. Kuna 4% ya wanaume hao ambao ni wachache kuliko idadi ya wanawake, ambao inaaminika kwamba ni mental case, hawana akili, ni wale ambao ni vichaa, ambao hawa mara nyingi huwa wanapatikana sehemu zile za kulelea watu ambao wana kesi maalum za kiakili. Kwa hiyo moja kwa moja tunawatoa katika grupu la wanaume ambao wanaweza wakawa na familia zao. Lakini kuna asilimia kama 5 ya wanaume wote duniani wapo magerezani kabisa, wamefungwa.
Leo si kuna mechi leo?
Wengine wana vifungo vya maisha, wengine wana vifungo vya muda mrefu isiyopungua miaka 30, 20 na kadhaa, ambayo pengine labda akishakitoka huko gerezani pengine hatakuwa tena na ndoto za kuja kupata familia, kutafuta watoto.
Si tunacheza sie leo. Leo si tunacheza sie. Cheki. Ninulie vocha kama unayo pesa
Lakini kuna 40% ya wanaume wote hawa tayari wameshaoa.
ya buku zake, alafu nini?
Kwa hiyo hawana malengo ya kutafuta mke mwingine, labda mke afariki. Lakini kuna asilimia kama 1.8 ni ya wanaume ambao wana tabia za kike, ambao hawa moja kwa moja hawana haja ya kuwa na familia, na mara nyingi wameathirika kisaikolojia kiasi ambacho hawana tena future ya kuishi kama mwanaume. Kiufupi hawa ni madada kabisa, ni wanaume ambao ni wana tabia za kimadada kabisa. Lakini kuna asilimia kama 20 ambao hawa inaaminika kwamba wapo zaidi ya miaka 65. Kwa hiyo ni vizee ambao hawatakuwa tena na malengo ya kuja tena kutafuta mke wakaoa. Lakini kuna asilimia nyingine kama 2.7 hivi ambao ni watu ambao ni watu wenye mahitaji maalum, walemavu. Hapa tunazungumzia walemavu ambao, watu wenye ulemavu ambao hawawezi kuhandle mikiki mikiki ya familia, na bahati nzuri hawa wapo tu wanaishi wao wenyewe kwa wenyewe. Lakini kuna asilimia kama 60 ya wanaume hao wote waliokuwepo ni jobless, kwa hiyo hawana kazi kabisa. Kwa hiyo ukiangalia kuna kama asilimia tu 20 ya watu ambao hawajaoa na wapo katika standard nzuri ya kimaisha, ambayo hawa wanaweza kuwa wana future ya kutaka kuoa. Hivyo katika mazingira ya kawaida, tukirudi baada ya hiyo takwimu, utakuja kubaini kwamba wanawake wengi wanasafa kupata mahusiano yaliyosimama kwa sababu wanaume wengi ni wadanganyifu. Nitoe ushauri kupitia hichi. Mtambue wanaume ni wachache mno. Kwa dada zangu, naomba munielewe, wanaume wa malengo ni wachache mno. So ukiolewa, tafuta mbinu ya kujenga ndoa yako, na sio kila siku kutafuta kasoro za mwanaume na hatimaye kumtafutia kasoro ukaamua labda kutengana naye. Kwa hiyo badala ya kutaka kuachana naye, sasa tafuta mbinu namna gani ya kuweza kuilinda ndoa yako, na using'ang'anie tu talaka, kwa sababu Kuna wanawake wengi wapo nje, kumbuka, na kuna wanaume wachache mno ambao wapo nje wanaohitaji kupata mahusiano mengine kwa wanawake. Kwa hiyo usipomlinda waliyekuwa naye, amini atakuja kuchukuliwa na mwenzako.